Humo kuna nyimbo kama Chombeza, alafu wimbo huu wa mapenzi mwingine ambao ni Najutia. Unajua kuna maproducer ambao wakifanya kazi na msanii fulani lazima wanafanya kitu bora sana. Ndio maana naonaga kuna wasanii anakuwa na producer mmoja ambaye project zake nyingi unakuta amefanya kwa producer huyo hapo. Alafu na hizo project unakuta ndizo ambazo zina trend, zina hits. Kwa sababu gani? Chemistry. Wanakutana watu wawili ambao wanatembea na idea moja au wanatembea na uwezo mmoja wa kufanya kazi kwa njia ile ile ambayo kila mmoja anataka. Huyu anaweza akaleta idea fulani, huyu naye akaongezea kwa idea ile ile, sio kubishana. Huyu analeta idea alafu huyu akaongeza kwenye ile idea ambayo mtu ameleta. Tofauti na kwamba unakwenda kwa producer ambao unafanya naye kazi, ukaanza kubishana, wewe unataka hiki, producer anataka hiki, mwisho wa siku unakuta kazi inakuwa sio bora. Sasa kwenye wimbo wa Najutia wa Jannick Jeezyman, niseme tu saluti kwake, saluti kwa producer. Ni nyimbo fulani ambayo ina hadhi ya kuingia kwenye album ya Double Click. Ni rumba kabisa, 100% ni rumba ambayo sehemu yoyote unaweza ukakaa ukisikiliza, kuna feeling fulani lazima utaisikia ile ya kuumia, unaona, ya kuumizwa au kuumia baada ya matendo fulani ambayo yametokea. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ina ujumbe mzuri, waimbaji wazuri, production nzuri, mixing ambayo imeshiba. Kutumia muda mrefu kuandaa project moja ni kitu ambacho si cha kawaida kabisa, na ni kitu ambacho kinaletaga matokeo bora siku zote. Huwezi mtu kukaa mwaka, miaka miwili mitatu unaandaa project alafu ikaja kuwa project ya ovyo. Hapana. Kwa sababu gani? Kila muda utakuwa unafanya marekebisho, kitu ambacho unakiona kiko sawa lazima utarekebisha hivyo. Kwa hiyo hapa kwa Jannick Jeezyman nimpe hongera, ni moja kati ya project nzuri tu, lakini mimi kidogo sehemu ambako tunaweza tukatofautiana ni sehemu ya namna ambavyo album hii imefanywa promotion. Kitu kikubwa kinahitaji matangazo makubwa au uwekezaji mkubwa ili kifike mbali zaidi. Unaona, kinahitaji uwekezaji mkubwa, kinahitaji muda wa kutosha wa mtu kukaa, unaandaa crew yako, unaandaa watu wako, unasema project yangu hii hapa, kwa sababu nimetumia muda mrefu, nimetumia pesa nyingi, wacha nifanye jambo fulani kwa ajili ifike mbali zaidi. Kwenye upande wa promotion kidogo hapo, level ambayo nilikuwa ninafikiria kama Jannick Jeezyman atafikia, hajafikia, kwa sababu promotion naona kama bado ilikuwa siku mbili imekata. Unaona, ni kitu ambacho yeye kibinafsi anaweza kafikiria hii ni project kubwa sana. Ukisikiliza nyimbo zote hizi 21, mimi nitumia saa 1 na dakika kama 50 hivi kusikiliza hii project, kwa sababu sikusikiliza, kuna nyimbo ambazo nilikuwa narudia, nikiona nyimbo ni nzuri sana nairudia ili nielewe vizuri. Unaona, nyimbo kama Najutia ni moja kati ya nyimbo ambazo nimerudia. Nyimbo kama Kaka nilirudia kuisikiliza tena. Wivu ni nyimbo ambayo nimesikiliza mara nyingi sana, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwepo, unaona. Kwa hiyo upande wa promotion, Jannick my brother, hicho ni kitu ambacho natakiwa ukae chini ufikirie kabla ya kuanza kuachia videos ya album hii hapa. Jiandae kwenye promotion nzuri ambayo itafanya album hii, kwa sababu ni ya kimataifa, basi ifike mbali zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho mimi naweza nikamshauri kwa upande huu hapo Jannick Jeezyman. Mimi ni Abdul Juma the Monster na hii ni Dems Media.